Wa rahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani habibi?
Nashukuru alhamdulillah. Habari yako, habari ya siku?
Mimi nashukuru sana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatusaidia.
Naam,
Leo siku ya Aljumaa, wallahi siku nzuri,
naam, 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 naam,
uzuri nje pia alhamdulillah.
naam.
Kwa hiyo twashukuru.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Juzi niliwahi kusikiza ile clip ambayo ulizungumzia kuhusu habari ya uongozi, eh? Nikaona kulikuwa na umuhimu angalau tujadili mambo fulani hivi kidogo, sijui naona itakuwa ni vizuri tukijaribu kuchambua kidogo mambo kama haya. Je, waonaje?
Naam, sijakusikia vizuri.
Waonaje? Nasema waonaje tukiyajadili yale tuliokuwa umeyazungumza? Mashallah, ile clip ilikuwa nzuri sana, kujaribu kuwaeleza watu wa nyumbani vipi namna ya kupiga kura na mambo mengi kadhalika umezungumza kuhusu viongozi. Nilikuwa ninafikiria leo ilikuwa kuna umuhimu haya mambo tu kidogo tuyagusie, ama vipi bwana?
Wallahi mimi sina shaka katika kutaka kujadili ama kuyazungumza
Naam,
ama kuhojiana kuhusiana na mambo niliyozungumza, kwa sababu katika clip ile nilipendelea kuzungumza na ndugu zangu ama ndugu zetu ambao taban ni ndugu zetu, tutakavyosema, tutakavyotaka, tutakavyokubali ni ndugu zetu, na pamoja na kwamba ni ndugu zetu, lakini wengi pia ni watu ambao tuna imani moja, dini yetu ni moja, umeshaona.
naam, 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 ndio.
Ina mafunzo mengi, dini yetu yatufundisha mambo mengi sana katika mfumo wa maisha na taban ukiona mara nyingine kuna mambo ambayo yaenda si sawa labda ama
Mhm, naam,
kupeana nasaha, kujaribu kuwaonesha wenzio ama kuwafahamisha ndia ya Kiislamu ikiwa utahisi labda kuna mapungufu, na sisi binadamu tuna mapungufu mengi sana, na mara nyingi binadamu tunajisahau.
naam. Sasa naam, naam. Sasa kwa nini umegusia mambo ya pwani, kwa mfano mambo ya Mombasa, Lamu, Msambweni ama Lungalunga? Kitu gani hasa kimekufanya yani ukagusia mambo kama haya, yani kwa ujumla watu wa pwani, yani umegusia sana hapo.
Kwa kweli ni kama hivyo nilivyokuwa nakwambia ya kwamba nilikusudia kuzungumza na ndugu zetu ambao sasa ni viongozi, pamoja na kwamba maneno mengi wengi washawahi kuzungumza na mengi yalikuwa yameelekezwa ama ya mazungumzo yale yanakuwa ni kwamba yameelekezwa kwa viongozi, lakini pia vile vile yameelekezwa kwa wale ambao ndio huwachagua wale viongozi.
Mm. Mm. Naam, naam.
Ushaona?
Mhm. Naam,
Sasa katika kuzungumza kwangu nilizungumza haswa hususan kwa viongozi kwamba na kuwakumbusha kwamba dini inatukumbusha nini na inatufundisha kitu gani.
naam, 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 naam.
Pamoja na yote, lakini pia tukumbuke vile vile kuna ndugu zetu wengine ambao si Waislamu na ni ndugu zetu vile, kwa sababu tumeoana nao, wengine tumezaa nao na wako katika eneo lile katika eneo hili letu la pwani vile.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo katika kuhusia kuzungumza hususan zile sehemu ulizozitaja, ni kwa sababu zile sehemu ni zile cosmopolitan ambazo zimekusanya takriban tabaka nyingi na
Mm. Naam. Mm.
watu kutoka tabaka mbalimbali, kutoka makabila mbalimbali, kutoka dini mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali ambazo ni sehemu ambazo zipo ndani ya Kenya, maeneo ya Kenya.
Mm. Naam.
Lakini nikakusudia kuzungumza haswa kwa sababu ya ule upana na upeo wa yale maeneo yenyewe, kwa sababu kama ulivyotaja Lungalunga, ukirudi chini Kwale, ukirudi chini huku Msambweni, ukirudi chini mpaka Likoni, ukitoka kule ukiingia Mombasa mjini, ukitoka Mombasa ukiingia maeneo ya Kilifi, utoke, maanake hizi ni kaunti ambazo zimepakana na watu katika kaunti hizi ni wale wale, ni watu tu, huyu antoka, huyu shangazi lake yuko mji fulani, lakini babu yake pengine yuwaishi kaunti fulani, yule mwingine pengine yeye mamake yuwaishi kaunti ile, lakini babake yuwaishi kaunti nyingine.
Mm. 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 Naam, naam. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo utakuta Ukitoka Kiunga kule juu, ukiwa washuka zako kuja zako huku chini, utoke Kiunga uje zako Lamu, uje zako upande kule Tana River, uje zako hivi chini, ushuke mpaka uje ufike maeneo ya Malindi, ushuke chini uje Kilifi, uje mpaka Mombasa, utakuta watu wameingiliana, na hizi family ni watu wamoja kabisa, ni watu wamoja kabisa.
Naam. Naam. Naam, nimefahamu.
Mfano ndo kama hivyo nilokupa wa kwamba mtu utamuona yeye yuko ndani ya Mombasa County, lakini babu yake yuaishi Lamu.
Mm. Mm.
Kuta mtu huyu huyu aishi Mombasa County, lakini mkewe family iko Garseni mathalan, ama familia yake iko Kiunga, ama familia yake iko Kilifi, ama familia yake nyingine iko Lunga Lunga, ama iko Vanga, ama iko Wasini, ama ushaona.
Naam. Naam. Naam, naam. Ndio.
Kwa hiyo sasa utakuta hawa watu ni wale wale, ni watu wamoja.
Mm. Sasa
Mambo tu ya kisiasa yawafanya. Mimi kama ingelikuwa naweza kuulizwa, yani kwamba mi nakubaliana na vipi kwamba watu wawe na mfumo wa aina gani, ningesema kwamba pengine haya maeneo yote yafanywe ni governor moja tu, ushanielewa?
Ah, naam.
Watu ni wale wale, ushaona.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini sasa hicho ni kitu ambacho kwa taban kulingana na mfumo wa kisiasa ilivyo hakiwezekani. Na
Na sasa.